Waigizaji wa kipindi cha Ayana, wale ambao wanaigiza kipindi cha Ayana, wanaingiza pesa ngapi per episode ama wanaingiza pesa ngapi overall? So leo mtazamaji, niko hapa kuweza ku break that down for you, niweze kukuambia ni pesa ngapi hawa waigizaji wa kipindi cha Ayana from Asha, from Bryson, from Kyla, from Celestine, from Tyrone, Sabina, name them, wanaunda pesa ngapi per episode. Nitaweza kuambia, we calculate together, we see hawa watu je, wanakula smart wakati wanaigiza ama namna gani? Na leo nimekufanyia good research and I'm going to start telling you. So mtazamaji, ufahamu kwamba uigizaji ni mojawapo ya sanaa ambayo inalipa vizuri sana, vizuri sana. They are making good of amount of money. These people are paying rent. These people are living a lavish lifestyle. So it means that there is money kuigiza. So let me try to break it down for you. So even though Citizen TV na Jiffy Pictures hawajaweka hii hadharani, hawajaweza kuiweka public ni how much they are paying their actors and actresses, but sasa hizi ni estimations ya pesa ambazo huenda hawa waigizaji wanatengeneza kwa kila episode. Episode ni ile ambayo unapata kwamba Ayana part 1, Ayana part 2, ile tu ya kukaa tu chini kuweza kuitazama per episode. So unapata for example kama ukiwatch Ayana ile full video siku moja, ile episode moja, hiyo ni episode moja ya hiyo siku, unaona? So inamaanisha that's the amount of money they are making per that episode. Let me now break it down for you. Tuanze bila kupoteza wakati. Tuanze na lead stars ama wale main characters. Hao most of them wanaonekana kila wakati. Hao ni wale ambao tangia kipindi cha Ayana kiweze kuanza haujawahi wakosa kuwatazama. So tuanze na wao, hao ndio ambao wana make pesa nyingi, ndio tufuate polepole hadi wale wa mwisho. So lead stars ama lead actors na actresses, estimation ya pesa ambayo wanatengeneza ni around 40,000 to around 80,000 Kenyan shillings per episode. Yani si per season, per episode. Haya, twende wengine ambao ni major supporting actors. Major supporting actors wanaunda around 20,000 to around 40,000 Kenyan shillings per episode. Then kuna ambao wanaitwa minor stroke guest actors. For example, naweza kuambia minor stroke guest actors ni kama landlord yule ambaye anadai Larry kodi. Wale ni watu ambao wanakuja kwa muda mfupi. Ama tuseme pia yule girlfriend wake Larry, ama pia Larry mwenyewe, si ndio? Lakini hatujui ataweza kuwapia mara ngapi kwenye episodes. So hao ambao wanakuja na kutoka, hao ni wale ambao wako katika kitengo cha chini, ama ukipenda tuwaite minor stroke guest actors. Guest actors, they are making around 3,000 to 10,000 Kenyan shillings per episode. Then nilikuwa nimekufanyia good research, acha nikufanyie, ni kuna ingine pia nilikuwa nimefanya a good research nikaweze kuweka estimated earnings of some of Ayana actors and actresses. So tuanze na huyu ambaye ni Asha. So Asha anaunda pesa ngapi yeye mwenyewe? Sasa tuende kwa Asha mwenyewe. Asha anatengeneza around 60,000 to 80,000 per episode. Sababu fahamu kwamba yeye ni yule ambaye umezoea kumuona kila wakati, yani yeye ni main actress ambaye tangia kipindi cha Ayana kiweze kuanza ulimuona hadi sasa. So yeye ana make around 60,000 to 80,000 per episode. Hiyo ni per episode. Then wa pili ni Dr. Tyrone. Jina lake lingine ni Dennis Musyoka. So Dennis Musyoka ama Tyrone anaingiza around 50,000 to around 70,000 per episode. Okay? Also, kuna mwingine pia hapa ambaye ni Sabina ama ukipenda Alice Mbeyu. Yeye anaingiza around 40,000 to 60,000 Kenyan shillings per episode. Then kuna mwingine ambaye ni number 4, Celestine ama Wangari. Yeye ana make around 20,000 Kenyan shillings to around 45, to around, I'm sorry, to around 35,000 Kenyan shillings per episode. Then kuna mwingine ambaye ni number 6, Bryson ama ukipenda Gibson. Yeye anaunda around 15 to around 30 to 45,000 per episode. The reason why ni sababu kwamba fahamu kwamba ndio pia tumeapia sana ndani ya kipindi, but pia kuna vitu vingi vinafanya mtu pia alipe pesa nyingi, mtazamaji.
Wewe umekaa aje katika uigizaji, una nguvu gani katika uigizaji. Fahamu kwamba mtu kama vile Asha ameigiza vipindi vingi na tena amefanya vikakuwa vipindi vitamu zaidi. Mtu kama Tyrone wameigiza vipindi vingi. Watu kama vile Sabina, hawa ni watu ambao wameigiza vipindi vingi na they are making people wapende kuvitazama. So au kulipwa kwao huende kukabadilika kidogo na wale wengine. Then kuna hao kama vile Jemima, Ivy, Bobo for example, Larry and other recurring supporting cast, hawa ambao wanazidi kurecur, unapata for example wanakuja hapo mbele mbele. So how they are making around 15,000 also to around 50,000 per episode. Pia wanaunda pia pesa depending na vile wamekuja kwa role na vile pia wameweza ku make that agreement na Jiffy Pictures stroke Royal Media Services stroke Citizen TV stroke Ayana Show. So kitu kingine ambacho unafaa kuweza kuelewa kwamba hakuna mwigizaji ambaye anaunda pesa ndogo vile. They are making good amount of money. Sababu mtazamaji, imagine kama umeappear kwa tuseme around 100 episodes ama tuseme around 10 episodes. Tutumie tu roughly ya huyu ambaye ni Asha. Acha tuende pale tuweze kuona Asha anaweza make pesa ngapi. For example, Asha, acha niweze kuwafanyia calculation. Najua nimekuja hapa na pia facts. Eh? So Asha tuseme ana make around tuseme 60,000 per episode. Tutumie 60,000 per episode. So 60, maybe 60,000, then tuseme times 10. So inamaanisha for 10 episode huyu msichana anatoka na 600,000 Kenyan shillings. Ai! Uigizaji unalipa jamani. So imagine 10 episodes, imagine unajua hizo umeziona, tuseme 10 episodes si nyingi, ni zina maybe zina make a season for example. So imagine mtu anatoka na 600,000. Hawa watu wanaunda pesa mzuri. Also nilikufanyia pia another research, ninaweza kusomea hapa. How does this compare to other Citizen TV dramas? Eh? A producer previously told Kenyan media that actors on major Citizen TV dramas have historically earned around 10,000 to 35,000 per episode, with bigger stars negotiating higher rates. Najua watu kama Asha lazima wa negotiate the rates. Hao si normal actors, au ni watu ambao wana ile wameonekana sana kwa muda mrefu, so nguvu yao si kama ya hao wengine. So huyu alisema kwamba the well known actors, they often earn above these ranges because of their reputational and contract negotiations. So these people are making good amount of money per episodes. Leo umejua kwamba mtazamaji, hawa watu wanaingiza pesa nzuri, so usidhanie kuact ni hivi hivi. Kama unataka kuanza kuact, anza kuact na uweze kupata pesa. So zidi kufuatilia Trenda Kenya, ni hapo kuhakikisha kwamba kila wakati nakuletea all the updates you deserve about Ayana and other stories ambazo zitatokea nchini Kenya. For now, ningependa uzidi kusubscribe and like this video. Kwani kwa nini?